Yes, bwana, bado tupo msibani, bado tupo kwenye mazishi ya ndugu yetu, daktari wetu, mzee wetu ama baba yetu ambaye daktari wa klabu ya Simba Sports ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Dr. Yasin Gembe. Kama ulivyokuwa unafahamu ya kwamba msiba huo uliweza kutokea siku ya juzi, na siku ya leo ndio mazishi yapo hapa nyumbani, mazishi ya daktari huyo. Na mbele yako kama unaweza kuona kwamba hao ni wachezaji wa klabu ya Simba na wenyewe wamejumuika katika moja na mbili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kwenye zoezi zima la kumpumzisha sambamba na kumwaga alikuwa daktari wa klabu hiyo. Kama unaweza kuona kwamba hao ni wachezaji, kwa mbali unaweza kumuona pale kuna mzungu kwa nyuma kabisa kule likiwa amepozi. Ya wachezaji ni wengi ama wachezaji ni kama unaweza kuona kwamba wachezaji ni wengi wa klabu ya Simba wakiwa wamekuja kushiriki kwenye hili zoezi zima la kumwaga daktari huyu wa klabu ya Simba. Kwa mwisho kabisa kule nyuma kama unaweza kuona kuna Kanuti, ambapo kushoto kwa Kanuti kuna beki Kisiki, hapa namzungumzia Inonga Baka, wakiwa wamekaa karibu karibu pale wanajaribu kujadili mawili matatu kuhusiana na swala zima la mazishi, na kubwa zaidi wanajaribu kuelekezana kwamba jinsi gani ama ufanisi kiasi gani daktari huyu alikuwa nao kabla ya kufariki. Na safu ya mbele ni viongozi, kuna walimu pamoja na kocha huyu ni Selemani Matola kwa mbele kabisa akiwa anajaribu kuzungumza mawili matatu na moja ya mtoto ambaye yupo hapa msibani, na mwenyewe inasemekana kwamba huyo ni moja ya vijana ama watoto ambao wa marehemu. Na kwa mbele kabisa kuna benchi la ufundi wa klabu ya Simba ambao na wenyewe wanajaribu kuteta mawili matatu. Nyuma hapo kuna Inonga akiwa na Sadio Kanuti sambamba na Mohamed Ouattara, ni ingizo jipya hilo, beki mpya. Na mwisho kabisa kule ni mzungu, kama unaweza kuona kwamba wote sura zao zinaonekana kabisa wapo na simanzi kubwa kuhusiana na tukio hili ama kuhusiana na jambo hili zito ambalo limeweza kuwakuta klabu ya Simba. So kitu cha msingi na kitu cha pekee kwa wapenzi wa Simba na watu wote ambao wanapenda soka ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu marehemu, Mungu aweze kuipokea roho ya marehemu, ikibidi kwamba aweze kumpunguzia adhabu yake ya kaburi, kama unafahamu kwamba wote tumeumbwa na wote tutarejea kwa Mungu, na baada ya kurejea kwa Mungu kitu kinachofuata kwamba ni kwenda tukuulizwa juu ya yale matendo ambayo tulikuwa tunafanya. So kwa wote ambao wanashabikia mpira ama wapenzi wa Simba Sports Club, mbiu yangu ni kumwombea Mwenyezi Mungu marehemu aweze kupumzishwa mahali pema. Msiba huu ni moja ya misiba ambayo imechukua mioyo mingi sana ya wapenzi wengi wa Simba Sports sambamba na wachezaji wengi sana wa Simba Sports Club. Ikumbuke tu ya kwamba mpaka sasa mwili wa marehemu umesharipoti, na suni tu tukio ambalo linakwenda kufuata hapa ni tukio la kwenda kumwaga. Mbele kabisa kuna Papi Osman Sako hapo, kama anaweza kumuona akiwa amekaa kwa mbele kabisa na yeye mwenyewe.